Salia hapo hapo kwenye masuala ya kisiasa ni kwamba kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amepinga vikali kuidhinishwa kwa upigaji kura kwa wadhifa wa urais. Kuna mtazamaji, taarifa hiyo imekuwa ndio ambayo inatoka hewani. Sasa tuangazie taarifa ambapo viongozi wa chama cha Wiper wameendelea kuhamasisha wenyeji wa Ukambani kumuunga mkono kinara wa chama hicho Kalonzo Musyoka, wakisema yeye ndiye mgombea anayefaa zaidi kumpeleka nyumbani Rais Ruto katika uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza katika shule ya sekondari ya Ngiini, eneo bunge la Kathiani, viongozi hao waliwahimiza wenyeji wa Ukambani kutoyumbishwa na ahadi zinazotolewa na viongozi wa Kenya Kwanza, ila wazingatie maendeleo ya kweli yanayopaswa kutekelezwa katika eneo hilo.
Wakati huyu William Ruto ameanza kumtoa kiongozi wetu Rigathi Gachagua kutoka afisini, yule aliyetuunga mkono wakiwa na hawa viongozi ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mnamuona huyu Mbowe huyu kiongozi wenu huyu alipiga kura ya kutusupport akasema Rigathi Gachagua asiondolewe. Mnamuona huyu senator huyu? Huyu senator Kavindu, huyu wa Muthama, huyu Agnes, huyu mama yetu, huyu senator alipiga kura ya no.
Ile propaganda mlikuwa mnaeneza ati kwamba atajiunga na William Samoei Ruto sasa imeshindwa, kwa sababu Kalonzo mwenyewe alijitokeza akatangaza peupe mchana mchana kwamba yeye kamwe hawezi kusurutishwa wala hawezi kushawishiwa kufanya kazi na William Samoei Ruto kwa sababu mabaya na madhara ambayo Ruto ameleta Kenya hii.
Kalonzo atakuwa kwenye debe na tarehe 10 mwezi wa 8 2027 Kalonzo atampeleka Ruto nyumbani. Sawa? Sivyo? Kwa hivyo hizo propaganda punguzeni, mna waste time. Vile mli waste time na pesa kupeleka matransformer kule Ol Kalou, kupeleka mattress, mna waste time.
Usingoje wabunge wakufe ndio uanze kutumia pesa ya ushuru ambayo umechukua kutoka kwa wananchi. Hata watu wa Kathiani wanalipa ushuru. Umetuma watu hapa wakuja kuongea kuhusu barabara. Pesa ya barabara iko kwa mikono ya rais mwenyewe. Pesa ya stima iko kwa mikono ya rais mwenyewe. Iko aibu sana unatuma watu wanamangamanga hapa ati wakuja kutukata miguu kwa sababu sisi ndio wale askari tunatetea Kalonzo. Hata mkifanya nini, tunatetea Kalonzo. Tarehe 10 mwezi wa 8 2027 tutakuwa pale Nairobi tukiapisha Kalonzo awe rais wa awamu ya 6 ya Kenya. Na hapo haturudi nyuma.